20 ya mapato kutokana na uwezeshaji wa mizigo ambayo inapita kwenye barabara ambazo tayari zimeshafanyiwa kazi. Na anasema vile vile kuna upembuzi yakinifu umekwisha kufanyika kuhusiana na reli na tayari ushakamilika, ambapo kutakuwa na gharama kati ya bilioni 4 hadi 5 za Kimarekani zitatumika. Aidha, ametaka sekta binafsi ishirikishwe kwa kina katika kuwezesha mipango hii, kwa maana hao ndo hasa wadau wakubwa na wanufaika wa miradi hiyo. Na sasa ni fursa ya huyu ni balozi wa Japani hapa nchini Tanzania, Mheshimiwa Mashaharu Yoshida, ambaye naye ana salamu zake anazozitoa. Tumsikilize.
Ambassador Richard Rivera, the Secretary General of EAC, Ministers and Permanent Secretary of the ya kipekee ya kuzindua rasmi ujenzi na maboresho ya barabara ya Arusha Voi. Napongeza sana uongozi wa wahusika, hususan Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kwa kuongoza wadau wote kutekeleza mradi huu. I'm firmly convinced that the role of regional economic communities is indispensable to enable Africa to sustain economic growth of the last decade and attain further development. East African Community EAC, with a population of 140 million, has doubled its trade volume in recent years, the epitome of this regional economic cooperation. Road construction and management are a basic infrastructure development to promote regional integration and trade by reducing the distribution costs and enhancing economic development in the region. EAC defined the corridors which connect member countries are the international triangles, and it's committed to implement the project for improvement of road network in East Africa. Japan, through JICA, on our part, has contributed by constructing many trunk and regional roads, in many cases through cooperation with international organizations like African Development Bank, now represented by Mr. Legatu, and transferring of maintenance management skills through various projects like Rusumo border facilities in close cooperation with the Ministry of Works and TANROADS. Here in Arusha, Arusha Namanga Athi River Road Development Project completed in December 2014 improved the road capacity of the corridors between Arusha and Athi River, which connect Dar es Salaam and Nairobi, where 40% of export from Kenya to Tanzania and 20% of that from Tanzania to Kenya is going through. In addition, Government of Japan, through JICA, is now conducting a survey for the project of rehabilitation, enhancing and improving the road capacity from Tengeru to Holili, including Kikafu Bridge, I just now mentioned. Ladies and gentlemen, we have been making much of the assistance for economic corridors in the African continent. TICAD 4 in 2008 proposed the facilitation of border procedure and then developed the construction of OSBP, One-Stop Border Service, and facilities for capacity building for customs. TICAD 5 in 2013 furthermore promoted the initiative by implementing the project on capacity development for international trade facilitation in East African region, which is focusing on supporting OSBP operationalization, establishment of efficient custom clearance system. Mkutano wa TICAD wa sita unaokuja ambao unafanyika Nairobi Agosti 2016 utazingatia mpango huu sara kuwa korido za kiuchumi na maendeleo kuwa kuimarisha umoja inabaki kuimarishwa zaidi. Matumaini yangu ni kuwa TICAD 6 ijao iwe mfano mwingine ikundulia wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Rais Shukurani na dhati kuwa mwaliko wa leo na ni matumaini yangu kuwa ushirikiano huu mzuri kati ya EAC na Japani utaendelea kuboreshwa zaidi na zaidi. Asanteni sana.
Mtazamaji, huyo alikuwa ni balozi wa Japani hapa nchini Mheshimiwa Masaharu Yoshida, ambaye kwa kifupi kabisa amepongeza juhudi za nchi za Afrika Mashariki za kuboresha miundombinu yao mbalimbali ikiwemo barabara na reli. Na hapa amesema kwa kweli azma kubwa ni kufungua maendeleo haya ya kiuchumi na biashara kupitia hizi barabara ambazo zitawezesha maingiliano kupitia mipakani kuwa mepesi zaidi, na hata ujenzi wa miundombinu kama vituo vya forodha vya pamoja kati ya nchi mbili unaoendelea kujengwa katikati hapa, nayo ni hatua muhimu zaidi katika kufanikisha azma ya kukuza uchumi na maendeleo katika eneo hili la kanda Afrika. Na maelezo mengine yote ameyatoa kwa Kiswahili kuonesha jinsi ambavyo yeye mwenyewe anathamini umuhimu wa kutumia lugha hii ili kuwasilisha ujumbe kwa Wanaafrika Mashariki.